Due process as required.
Kituo cha taasisi ya wanawake wa dini ya Kiislamu jijini Mombasa kinakadiria hasara ya thamani isiyojulikana baada ya sehemu ya jengo la taasisi hiyo kubomolewa na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia Jumanne. Watu hao ambao wametekeleza ubomoaji huo kuanzia mwendo wa takriban saa 9 alfajiri walikuwa chini ya ulinzi mkali wa watu waliojihami kwa bastola ambao walikuwa wamevalia mavazi ya raia. Usimamizi wa taasisi hiyo umesihi washikadau wanaohusika ikiwemo serikali ya kaunti ya Mombasa kuingilia kati kuhakikisha wanapata haki.
Na wetu askari ananiambia nyumba yetu kwa nyuma inavunjwa na bulldozer. Na bulldozer nikashtuka sana. Sasa kuna history kidogo baina ya sisi na Acacia Holdings. Acacia Holdings ni hii building mpya iliyojengwa hapa ambao kuna Biashara Bank ni yao, na beside sisi Islamic Center pia ni yao. Wao tulikuwa na mvutano, tukapelekana kotini, tukaelewana vizuri, tukawa tunayo barua kutoka kwa county kwa kuwa sisi tunayo temporary occupation ya hii njia hapa. Hii njia haijampinga mtu kabisa, haijawapinga wao kujenga, haijampinga mtu wa biashara, haijampinga mtu yoyote kupita. Masikitiko ni kuwa wamevunja sehemu yetu ambao tumehifadhi vitu vyetu, na vitu vyetu vya thamani vimeenda, vimepotea, hatujui vitarudi vipi. Masikitiko makubwa sana.
Hustle hapa ndio watoto wangu wakule. Mimi ni single mother. Sasa ikibomolewa hivi mimi nitaelekea wapi na watoto? Saa hii shule zimefunguliwa, watoto wangu wako mlangoni. Nilikuwa natarajia hii wiki naweza pata pesa niwapeleke shule. Wako manyumbani, nitawapeleka wapi?
Tunatupa taka na hii nyumba ya taka iko kando kabisa. Angalia kutoka kule nini majenereta, mbona hawakutoa majenereta? Wanakuja wanapomoa hii ukuta hapa, hizi manyumba hapa, mali kuna vyombo sehemu za jenereta, kwa nini hawakufunja? Sasa hapo ndio tunashangaa na hii serikali. Tunataka serikali.